Katika kaunti ya Makueni ni kaunti ya kwanza kuweza kufanya kongamano la maembe nchini kote, na hii ni kongamano la kitaifa. Tukumbuke kwamba katika kaunti ya Makueni ni moja au ni nambari moja kwa ukuzaji wa mmea huu wa maembe. Na hii leo kongamano hili limeweza kuwekwa hapa ili angalau wakulima na pia washikadau tofauti tofauti washirikiane na waweze kuzungumza na kuelewana ni vipi, njia gani watatumia kuweza kuhakikisha kwamba maembe yamefika kaunti zingine zote na pia katika mataifa ya nje. Tukumbuke kwamba kulikuwa na ban ambayo ilikuwa imewekwa kuweza kufanya kaunti zote 47 katika nchi yetu ya Kenya isiziweze kupeleka maembe katika nchi ya ugenini, na hivyo basi iliweza kutolewa hapo mwaka jana. Basi moja kwa moja mkurugenzi mkuu katika kaunti ya Makueni katika idara ya ukulima kaunti hii ya Makueni ni naye hapa, tutazungumza naye moja kwa moja atueleze kufikia sasa labda kongamano hili mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba karibia, tueleze kongamano hili litafaidi vipi mkulima wa Makueni.
Asante sana. Kwanza majina ni Mary Muteti, kama vile umeambiwa, mkurugenzi wa kilimo Makueni County. Hii kongamano ya kwanza Kenya ambayo imewekwa Makueni, tunatarajia kwamba wakati tutakuwa tunamalizia kwamba wakulima watakuwa wamepatana na wanunuzi wa maembe, wanunuzi wa mandawa, wale wanatupatia teknolojia mpya ili waweze kuendeleza kukuza maembe ili iweze kwenda soko za Ulaya. Pili, tunatarajia kwamba kwa sababu tumealika wakulima kutoka kaunti mbalimbali, wakulima watakuwa wanashirikiana, watajuana, wanajua ni nini kinafanyika kwa wakulima labda wa Embu, wa Elgeyo Marakwet, wa Pwani, ni nini wanafanya. Tatu, tuko na ile mikakati kama serikali tumefanya. Kuna zile policies tunasema ni lazima ziwekwe kwa wakulima. Kuna ile mafunzo tunasema KS, that is Kenya Standard 1758, ambayo inaongoza na inapeana mwongozo wa ile kilimo ya horticulture ama ya matunda, mboga na maua. Katika hii kongamano kuna wale wanafunza wakulima ili waweze kujua ni njia gani tunaweza sisi kukuza maembe. Tunajua ya kwamba 2014 Kenya ilisimamisha mambo ya kupeleka maembe Ulaya. Tunatarajia kwamba katika hii kongamano wakulima watakuwa wanaelekezwa hii maembe tutapeleka Ulaya aje, kwa sababu watakuwa wameelezewa ile mikakati kama serikali imefanya. Nataka kusema kwamba kaunti ya Makueni tumepewa kipaumbele kwa sababu tumeanzisha zile tunaiza areas of low pest preference and pest free zones, na kwa sababu ya hiyo kazi Makueni imefanya last year, tumeona hiyo soko ya Ulaya ikifungua ili wakulima waweze kuanza kupeleka maembe yetu huko Ulaya. Na tunajua ya kwamba kuna soko nyingi za maembe, lakini ile soko tunaona iko na pesa nyingi, inaletea wakulima pesa na dhamana kubwa ni soko za Ulaya, na tunatarajia kwamba hivi karibuni sisi zote tunaelekea hiyo soko na wakulima wataendelea na kukuza maembe kwa wingi.
Naam, asante sana. Huyu ni mkurugenzi katika kaunti ya Makueni. Tuzungumze na mkulima pia tueleze. Tumeona kwamba wakulima katika kaunti ya Makueni kuna wale ambao wanakata miti ya miembe. Hii inaashiria nini kama mkulima katika kaunti hii?
Hii inaashiria majina naitwa Faith Mumo, mwanzilishi wa Iviani Farm. Hii inaashiria kwamba maembe, wanaona maembe haina dhamana kwa sababu ya ile bei ambayo tunapata huko kwa soko. Lakini tumeanzisha kibanda ya kukausha maembe ambayo tunapeleka Ulaya, na hiyo kibanda inajaribu kusolve hizo post harvest losses. Unajua maembe yote huwa inaiva, maembe season ya Makueni huwa yote inaiva the same time, so unapata bei inashuka chini kabisa.
Labda kongamano hili la kwanza la kitaifa la maembe katika kaunti ya Makueni limeweza kuanzishwa hapa kaunti ya Makueni. Litasaidia vipi wewe kama mkulima wa kawaida?
Itanisaidia kujuana na wakulima ambao wanalima maembe, na pia itanisaidia kujuana na hao wakulima wenye wanalima maembe vikundi tofauti ambao naweza wanunulia maembe niende nikakaushe kwa kile kibanda changu, na pia itanisaidia kujuana na kupata market, more market ya kuendelea na kuuza maembe zangu ya nimekausha.
Naam, asante sana Frida. Kama vile umesikia mkulima na pia mkurugenzi katika kaunti ya Makueni wameeleza wazi kwamba kongamano hili la kwanza la maembe la kitaifa ambalo limefanyika katika kaunti la Makueni litawasaidia kwa njia tofauti tofauti. Na nikueleze kwamba katika kaunti hii hivi leo zaidi ya kaunti 15 wamefika mahala hapa ili angalau kuweza kuhakikisha kwamba kongamano hili limekuwa la maana. Hivyo basi moja kwa moja Frida, tutaungana nawe hapo mwendo wa saa 7 kamili ili angalau tukujuze zaidi kuhusiana na kongamano hili. Kwa sasa sina la ziada ila kurudisha usukani kwako studio.
Asante sana Kevin Silo, na bila shaka haifichiki kwamba Wakamba wanajivunia sana kwa maembe. Lakini mtazamaji, kama ulivyosikia, ni kongamano la kwanza katika kaunti ya Makueni ambapo pia vilevile limeshirikisha kaunti zingine 15 na maafisa kutoka kaunti hizo 15 wamefika katika kongamano hilo.